بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: وليتحفظ من مفاجأة الشيخ بسورة رد عليه. Ajilinde mwanafunzi min mufajaati sheikh, kumfanyia mufajaa ghafla shekhe kwa sura ya kumfanyia raddi. Fa innahu yaqau mimman la yuhsinu al-adaba minan nasi kathira, kwani jambo hilo linatokea kwa wale ambao hawana adabu nzuri katika watu. Mara nyingi wale watu ambao hawana adabu nzuri ndio wanaofanyia raddi kwa mashekhe wao kwa mufaja kama hivyo. Mithla an yaqula lahu sheikhu anta qulta kadha wa kadha, fayaqulu ma qultu kadha, wewe umesema kadha wa kadha, alafu anasema sikusema kadha. Wayaqulu lahu sheikh muraduka fi sualika kadha, muradi wako katika swali lako ni kadha, au khatara laka kadha, au imekupitia kadha. Fayaqulu la, au ma hadha muradi, huu sio muradi wangu, au ma khatara li hadha, halikumnipikitikia hili katika moyo wangu. Washibuhu dhalik, mfano wa maneno hayo. Bal tariquhu an yatalattafa bilmuashara inda raddi ala sheikh, njia yake natakiwa afanye upole katika muashara, kutengamana na shekhe wake wakati wa kumrudi yule shekhe. Wakati wa kumrudi yule shekhe anatakiwa amwambie maneno mazuri, sio amkaripie na kumwambia maneno makali. Bal tariquhu an yatalattafa bilmuashara inda raddi ala sheikh, wakati wa kumrudi huyo shekhe wake. Wakadhalika idha istafhamahu sheikhu istifhama taqririn wa jazmin, vile vile akitaka kumfahamu yule shekhe, shekhe akitaka kufahamu istifhamu ya takriri ya uthibitisho wa jazmin na ya uhakika, kakauli alam taqul kadha, shekhe amwambia mwanafunzi wake, je, hukusema kadha? Wa alaysa muraduka kadha, muradi wako si ni kadha? Fala yubadir birraddi alayhi biqawlihi la, yule mwanafunzi asiharakishe kumrudishia maneno kwa kumwambia hapana, au ma huwa muradi, sio huo muradi wangu, bali yaskutu, bali anyamaze, au yuwarri an dhalika bikalamin latifin, au amfanyie tauria kwa maneno ya upole, yufhimu sheikha qasdahu minhu, amfahamishe yule shekhe makusudio yake ya maneno hayo aliyoyasema. Fa in lam yakun buddun min tahariri qasdihi wa qawlihi falyaqul fa ana al'ana aqulu kadha wa a'udu ila qasdi kadha. Asema isipokuwa na budi ya kuhariri makusudio yake na maneno yake, na aseme fa ana al'ana aqulu kadha, sasa hivi mimi nasema kauli kadha, wa a'udu ila qasdi kadha, narudia kwenye makusudio ya kadha, wa yuidu kalamahu, arudie maneno yake. Wala yaqul alladhi qultuhu, niliyoyasema, au alladhi qasadtuhu, niliyoyakusudia, litadhammunihi radda alayhi, kwa sababu haya maneno haya yanakusanya kumrudi yule shekhe. Haya yote ni mafunzo ya mwanafunzi mbele ya shekhe wake, asiwe na maneno ya kumchukiza yule shekhe, kumfanya achukie kwa yale maneno yake yule mwanafunzi. Amwambie maneno ya upole, maneno ya kwamba yule mwanafunzi hajifanyi mkubwa juu ya shekhe wake. Hakadha yambaghi. Wakadhalika yambaghi an yaqula fi mawdhi'i lima wala nusallimu, vile vile inatakiwa aseme katika mahali pa kusema lima au wala nusallimu. Fa in qila lana kadha, tunapoambiwa kadha, au fa in muni'na kadha, tunapokatazwa kitu kadha, au fa in suilna an kadha, tunapoulizwa kitu kadha, au fa in urida kadha, washibuhu dhalik, liyakuna mustafhiman liljawab, ili awe mwenye kutaka kufahamu jawabu la yule shekhe. Sailan lahu bihusni adabin, hali ya kumuuliza yule shekhe kwa adabu nzuri, wa lutfi ibara, na msemo wa lutfi wa upole.
Ni mwanafunzi asimwambie shekhe wake lima, kwa nini hatuwezi kukubali maneno yako hayo, hatukubali. Unasemaje? Hatukubali hiyo. Amwambie tu fa in qila lana, tukiulizwa kadha tutajibu vipi? Shona maneno mazuri ambapo shekhe yule kidogo ataona kwamba huyu mwanafunzi ana adabu nzuri. Al-ashiru idha sami'a ash-shaykha yadhkuru hukman fil mas'ala, mwanafunzi akimsikia shekhe anataja hukumu fulani katika mas'ala, au faidatan mustaghraba, au anataja faida ngeni, au yahki hikaya, au anazungumza hikaya fulani, au yunshidu shi'ran, au anatoa shairi shekhe, wa huwa yahfadhu dhalik, na huyu mwanafunzi anahifadhi hayo. Asgha ilayhi isghaa mustafidi lahu fil hal, mwanafunzi yule atamsikiliza shekhe kusikiliza kwa mwenye kupata faida kwake pale pale, kwamba anasikia leo, hata kama anajua masala hayo, hukumu hiyo anaijua, shairi hiyo anaitoa yule shekhe anaijua, yule mwanafunzi ataisikiliza kusikiliza kwa mwenye kupata faida pale pale, mutaatishin ilaihi, hali ya kuwa na kiu na faida hiyo au na shairi hiyo, farihin bihi, hali ya kuifurahikia, kaannahu lam yasmahu qattu, kama kwamba hajaisikia hukumu hiyo kabisa. Yule shekhe akitoa hukumu ya masala fulani, mwanafunzi anaijua hukumu hiyo, mwanafunzi yule ajifanye kama hajaisikia wala haijui hukumu hiyo. Qala Ata, inni la asma'u alhaditha min ar-rajul wa ana a'lamu bihi minhu fa urihi min nafsi anni la uhsinu minhu shay'a. Anasema Ata, mimi nasikia mazungumzo kwa mtu wakati mimi nayajua zaidi mazungumzo hayo. Fa urihi min nafsi, namuonesha kwa nafsi yangu, anni la uhsinu minhu shay'an, kwamba mimi sijui chochote katika hiyo hayo mazungumzo aliyoyasema. Akizungumza mtu, hata kama mazungumzo unayajua, wewe jifanye kama huyajui mazungumzo yale, unamsikiliza. Wa anhu qala inna ash-shabba la yatahaddathu bihadithin fa astami'u lahu ka'anni lam asma'ahu. Pia imepokewa tena kwa Ataa anasema mimi kijana anaweza akazungumza hadithi, fa astami'u lahu, namsikiliza, kaanni lam asma'ahu, kama kwamba sijasikia mazungumzo hao na hadithi hiyo. Walaqad sami'tuhu qabla an yulada, wakati nimeshasikia hadithi hiyo kabla ya kuzaliwa kijana yule, lakini anapozungumza naisikia ile hadithi namsikiliza tu kama kwamba sijui hadithi hiyo. Fa in sahalahu shaykhu inda ash-shuru'i fi dhalika an hifdhihi lahu fala yujibu bina'am. Shekhe akimuuliza mwanafunzi inda ash-shuru'i fi dhalika an hifdhihi lahu, akimuulizia wakati wa kuanza mazungumzo kuhifadhi kwake kwamba amehifadhi hiyo hadithi au masala hayo, fala yujibu binaam, mwanafunzi asijibu naam, lima fihi min alistighnai ani sheikhi fihi, sababu ndani yake jawabu hilo lina kujitosheleza na shekhe, kwamba hamuhitaji huyo shekhe sababu anajua jambo hilo. Wala yaqul la, wala asiseme pia mwanafunzi la, lima fihi min alkadhib, asiseme naam wala asiseme la. Akisema la, kwa sababu ndani yake kuna urongo. Bali yaqulu uhibbu an asma'ahu min ash-shaykh, napenda kusikia masala hayo au hadithi hiyo kwa huyu shekhe, au an astafida minhu, au napenda kupata faida kwa huyu shekhe, au ba'da ahdi bihi, au zimekuwa mbali zama zangu na jambo hilo na hadithi hiyo, au huwa min jihatikum asah, au hadithi hiyo kwa upande wenu ni sahihi zaidi. Fa in alima min hali sheikh annahu yuthiru alilma min hifdhihi lahu masarratan bihi au ashara ilayhi biitmamihi imtihanan lidhabtihi au hifdhihi au liidhari tahsilihi fala ba'sa biittiba'i gharadhi ash-shaykh ibtigha'a mardatihi wazdiyadan liraghabatihi fihi. Asema akijua yule mwanafunzi kwa hali ya shekhe kwamba shekhe anapenda ile ilmu Anapenda ilmu kwa mwanafunzi wake na anapenda ile hifdhi yake alivyohifadhi hadithi ile au masala hayo, masarratan bihi, kwa kufurahikia ilmu ya mwanafunzi wake. Au ashara ilaihi biitmamihi, au shekhe alimwashiria mwanafunzi kukamilisha ile hukumu au masala au hiyo hadithi, imtihanan lidhabtihi au hifdhihi, kwa ajili ya kufanyia mtihani dhabti yake au hifdhi yake, au liidhari tahsili, au kwa kudhihirisha ile tahsili ya ilmu kwa mwanafunzi wake. Hapo fala basa bittibai gharadhi sheikh, si vibaya kufuata lengo la huyo shekhe, ibtighaa mardhatihi, kwa kutaka radhi zake, wazdiyada liraghabatihi fi, na kuzidi yale mapenzi yake kwa jambo hilo. Wala yanbaghi litalibi an yukarrira suala ma ya'lamuhu, haitakiwi kwa mwanafunzi kukariri swali la jambo analolijua, jawabu analijua analikariri kwa yule shekhe. Wala istifahama ma yafahamu, wala kutaka kufahamu jambo analolifahamu. Fa innahu yudayyi'u zaman, huwa anapoteza muda. Wa rubbama adjara sheikha, huenda akamkera yule shekhe. Jambo ambalo wewe walijua usiliulize, kuna haja gani ya kuliuliza? Au kuna wengine wanamfanyia mtihani yule shekhe, mtu anakwenda kusoma masala katika vitabu, halafu anakuja kumuuliza yule shekhe masala mazito, masala mazito anamuuliza yule shekhe. Shekhe amekufa baba, amemwacha mtoto wake wa kiume, mtoto wake wa kike, ndugu yake kadha, nani fulani, anawataja wale mawarith kama 20 hivi. Nipe hukumu yake shekhe. Masala faradhia waniuliza hapa, hakuna atakayejibu hivyo moja kwa moja. Ushanifahamu? Sasa kuna kitu hicho kama kumfanyia mtihani yule shekhe. Mwanafunzi anaweza akamfanyia mtihani akamletea masala magumu ya kifaraidh, halafu tu unaona shekhe hakujibu kitu. Yule kuna salafi mmoja Sudani nakumbuka, anaitwa Muzammil Faqir, mnamuona eh? Kuna sufi mmoja alikuwa, unajua yule alikuwa barabarani na kuwajadili wale masufi. Sasa sufi mmoja akampangia masala faradhia, amekufa fulani, mmoja fulani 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 fulani. Yule mzee akamwambia sijui, Allahu a'lam, sijui, utanipaje masala mazito ya kifaradhi hapa, halafu ni hali ile hapa hapa. Anambia sijui, haya sijui, Allahu a'lam. Ambia ndiyo, si makosa kusema sijui, sio makosa kusema sijui. Kwa jambo hilo anasema linamuudhi yule shekh. Qala Zuhri, i'adatul hadithi ashaqu min naqli sakhar, kurudisha hadithi mazungumzo haya ni mazito zaidi kuliko kunukuu jiwe. Jiwe zito kulinukuu ni afadhali kuliko i'adatul hadithi, kurudisha mazungumzo hayo kwa hayo. Yani jambo unalijua halafu unamuuliza yule shekh. Wayambaghi alla yuqassira fil isghai watafahum, inatakiwa mwanafunzi asifanye uzembe katika kusikiliza na kufahamu. Au yashtaghila dhihnuhu bifikrin au hadith, au akili yake kushughulika na fikra nyingine au mazungumzo mengine. Au yastaida sheikha ma qalahu, au amrudishe yule shekhe hayo aliyoyasema, anamwambia rudia tena, rudia tena. Lianna dhalika isaatu adab, huo ni utovu wa adabu. Bali yakunu musghiyan likalamihi hadhira dhihn, bali anatakiwa awe ni mwenye kusikiliza maneno ya yule shekhe hali ya kuwa akili yake ipo. Lima yasmauhu, kwa hayo anayosikia, min awwali marra, mara ya kwanza akili iwe ipo, sio akili haipo alafu mwambie hebu rudia tena shekhe hapo, hebu rudia tena, kumbe akili yako ilikuwa imetoka. Qala wa kana ba'dhu al-mashayikh la yu'idu limithli hadha idha istaadahu, asema walikuwa baadhi ya mashekhe hawarudii mfano wa hivi yule mwanafunzi akitaka shekhe arudie. Wayazburuhu uqubatan lahu, na anamkomesha na kumkataza kwa kumwadhibu asiseme hivyo kwamba rudia tena, rudia tena. Wa idha lam yasma kalama shekhi libu'dihi, asiposikia maneno ya shekhe kwa umbali wake, mwanafunzi yuko mbali, au lam yafahamu, au hajamfahamu yule shekhe, ma'al isghai ilayhi, pamoja na kumsikiliza, Waliiqbali alayhi, na kumwelekea. Falahu an yasala sheikha i'adatahu au tafhimahu ba'da bayani udhrihi bisuali latif. Yajuzu kwa mwanafunzi hapo kumuuliza, kumuomba yule shekhe arudie au amfahamishe baada ya kumwelezea udhuru wake kwa swali la upole. Amuelezee udhuru wake kwamba nilikuwa kadha, nilikuwa kadha, naomba urudie kwa maneno mazuri, ili yule shekhe arudie jambo hilo. Alhadi ashar, adabu ya 11, alla yasbiqa sheikha ila sharhi mas'ala, mwanafunzi asimtangulie shekhe kubainisha na kuweka wazi mas'ala au jawabi sualin, asimtangulie shekhe katika kujibu swali, minhu, kutokana na yeye swali hilo, au min ghairihi, au kwa mwingine. Mwanafunzi asimtangulie shekhe yule shekhe wake kubainisha mas'ala au jawabu la swali. Wala yusawiquhu fihi, asimsomee lile jawabu. Wala yudhhiru ma'rifatahu bihi, asidhihirishe kujua jawabu hilo. Mwanafunzi asidhihirishe kwamba yeye anajua jawabu lile aliloulizwa mwalimu au shekhe, au idrakahu lahu qabla sheikh, au kulifahamu lile jawabu kabla ya shekhe wake. Fa in arada sheikh alayhi dhalika ibtidaan waltamasahu minhu fala basa, yule shekhe akimdhihirishia hilo jawabu, hilo swali kwa umwanzo tu, akamwambia jibu wewe, waltamasa minhu, akalitaka jawabu hilo kwake, sio vibaya mwanafunzi kulijibu ikiwa yule shekhe limemtatiza. Kuna mwalimu mmoja anasema katika mbinu za ualimu, mwalimu anaweza akaulizwa swali halijui, hajui jawabu lake, anafanya nini? Mjibu wewe. Nani atajibu hapa? Nani atakayejibu hapa? Nani mwanafunzi hodari atamjibu? Kumbe yeye mwenyewe halijui. Ni katika mbinu anasema za ualimu. Alhadi ashar, anasema hiyo adabu ya 11. Qala wayambaghi alla yaqta ala shaykhi kalamahu ay kalamin kan, inatakiwa yule mwanafunzi asimkatie shekhe maneno yake, asikate maneno yake au maneno yoyote. Wala yusabiquhu fihi, wala asimtangulie, wala yusawiquhu, asimsomee. Bali yasbiru hatta yafrugha ash-shaykhu min kalamihi, bali asubiri mpaka yule shekhe amalize maneno yake, thumma yatakallam, kisha ndo azungumze yeye. Wala yatahaddathu ma'a ghairihi washaykhu yatahaddathu ma'ahu, asizungumze na mtu mwingine wakati shekhe anazungumza naye. Au maa jamaati almajlis, au anazungumza na kundi la wale majlis waliopo pale, anazungumza nao wakati shekhe anamsemesha yeye. Waliyakun dhihnuhu hadiran fi kulli waqtin, iwe akili ya mwanafunzi ipo pale kila wakati. Bihaithu idha amarahu bishay'in, kwa namna ambapo akimwamrisha jambo, au saalahu an shay'in, au akimuulizia jambo, au ashara ilayhi, au akimwashiria, lam yuhwijuhu ila i'adatihi thaniyan, hata mlazimisha arudie tena mara ya pili lile swali lake au amri yake. Bali yubadiru ilayhi musri'an, bali aharakishe kujibu kwa haraka. Walam yuawidhuhu fihi, asitake amrejeshe lile swali kulikariri. Au ya'taridha alayhi biqawlihi fa in lam yakun al-amru kadha, jambo lisipokuwa hivi itakuwaje? Pia asimkatishe kwa kumwambia hivyo. Athani ashar, adabu ya 12, idha nawalahu sheikhu shay'an tanawalahu bilyamini, shekhe akimpa kitu mwanafunzi, mwanafunzi akipokee kwa mkono wa kulia. Wa inna walahu shay'an, na yeye mwanafunzi akimpa shekhe kitu, nawalahu bilyamin, ampe kwa mkono wa kulia. Fa in kana waraqatan yaqra'uha kafutia au qissa au maktubin shar'i wa nahwi dhalik, nasharaha thumma dafaha ilayhi, ikiwa ni karatasi atakayokuisoma kama fatwa au qissa au maneno yoyote yaliyoandikwa ya sheria na mfano wa hivyo, nasharaha, atayaweka wazi kama hiyo karatasi ataifungua, thumma dafaha ilayhi, kisha ampe.
Wala yadfaha ilayhi matwiya, hata mpa hali ya kuwa imekunjwa, illa idha alima au dhanna ithara sheikh lidhalik, isipokuwa akijua mwanafunzi au akidhania kwamba shekhe anapendelea hivyo hiyo karatasi ifungwe, lakini vinginevyo ampe hali ya kufungua ili iwe wepesi kwa yule shekhe kuisoma. Wa idha akhadha min ash-shaykh waraqa, mwanafunzi akichukua waraka karatasi kwa shekhe, badara ila akhdhiha manshuratan qabla an yatwiyaha, asema afanye haraka kuichukua hali ya kufunguliwa kabla ya kuikunja. Au yutaribaha, yani aifute mchanga, kama ina mchanga aifute, isije ule wino ukaharibika wa karatasi ile. Wa idha nawala sheikha kitaban, mwanafunzi akimpa shekhe kitabu, nawalahu iyahu muhayyaan lifathihi walqiraati fihi min ghairi ihtiyajin ila idaratihi, atampa shekhe kitabu hali ya kukitayarisha kwa kukifungua na kusoma ndani yake bila kuhitajia kuzungusha zungusha yule shekhe. Fa in kana an-nadharu fi mawdhi'in mu'ayyanin falyakun maftuhan kadhalik, ikiwa ni kuangalia mahali maalumu basi iwe ni yenye kufunguliwa, kitabu kimeshafunguliwa, hivyo hivyo aangalie pale mahali. Wayuayinu lahu almakana, ambainishie pale mahali panaposomwa. Wala yahdhifu ilayhi shay'a hadfan min kitabin au waraqatin au ghairi dhalik, asema hatamtupia kitu kumtupia, iwe ni kitabu au waraka, kumtupia yule shekhe. Wala yamudda yadayhi ilayhi idha kana baidan, wala hatamnyoshea mkono akiwa yule shekhe yuko mbali, hatamnyoshea mikono yake. Wala yuhwiju sheikha ila maddi yadihi aidan, asimlazimishe shekhe kumuinulia au kumkunjulia mikono yake pia, liakhdhi minhu au ata, kwa kuchukua kwake au kutoa. Bali yaqumu ilayhi qaiman, bali mwanafunzi asimame kwa ajili ya yule shekhe hali ya kusimama. Wala yazhafu ilayhi zahfan, asitambaye kwenda kwa shekhe. Wa idha jalasa baina yadayhi lidhalik fala yaqrub minhu qurban kathiran yunsabu fihi ila su'i adabin, akikaa mbele ya shekhe asiwe karibu naye sana, asiwe karibu naye sana, yunsabu fihi ila su'i adabin, kiasi cha kwamba anasibishwa kwenye utovu wa adabu. Sawa, asiwe naye karibu sana. Wala yadau rijlahu au yadahu au shay'an min badanihi au thiyabihi ala thiyabi sheikh, asiweke mguu wake au mkono wake au kitu chochote katika mwili wake au nguo zake juu ya nguo za yule shekhe, au wisadatihi au mto wake au sajadatihi au sajada yake ile ya kusalia. Wala yushiru ilayhi biyadihi, asimuashirie kwa mkono wake, au yuqarribuha min wajhihi au sadrihi, au kuwa karibu naye kwa uso wake au kifua chake, au yamassu biha shay'an min badanihi au thiyabi, au kugusa kitu katika mwili wake au nguo zake. Wa idha nawalahu qalaman, akimpa mwanafunzi akimpa shekhe wake kalamu, liyaktuba bihi, ili aandikie, falyamuddahu qabla i'taihi iyah, yani ainyoshe ile kalamu kabla ya kumpa amuoneshe. Wa in wadaa baina yadayhi dawatan, akiweka mbele yake kile kichupa cha wino, faltakun maftuhatal aghtiya, kiwe kimeshafunguliwa kile kifuniko, muhayyatan lilkitabati minha, hali ya kutayarishwa kwa kuandikia. Wa inna walahu sikinan fala yusawibu ilayhi shafrataha wala nisabaha, asema anapompa kisu, akimpa kisu basi fala yusawibu ilayhi shafrataha, asimuelekezee ile sehemu ya makali, wala nisabaha, wala ule mpini wake wa kushikia. Wayadahu qabidatun ala shufra au ala shafra, ule mkono wake uwe umeshika yale makali. Bal takunu ardan wa haddu shafratihi ila jihatihi, Bali iwe ni kwa upana, amempa kile kisu kwa upana na makali yake yawe yanaelekeza upande wake yule mwanafunzi. Qabidan ala tarafi nisab, hali ya kushika ncha ya yule mpini wake. Mimma yali nasla, jaila nisabaha ala yamini al-akhir, hali ya kuweka ile nisabu yake yale makali yake katika upande wa kulia wa mwenye kuchukua. Yani kisu pia ampe kwa njia nzuri ya adabu. Wa inna walahu sajjadatan liyusalli alaiha nasharaha awalan, akimpa sajjada ili asali atakikunjua kwanza. Wal adabu an yafrishaha huwa inda qasdi dhalik, na adabu nzuri ni kukitandika kile wakati anapokusudia hivyo. Wa idha farashaha thanna muakhira tarafihi al-aysar kaadati sufia, asema akikitandika atakunja ile sehemu ya mwisho ya ncha yake ya kushoto kama ada ya masufi. Asemaje? Wa idha farashaha thana muakhara tarafihi al-aysar, akikitandika kile sajada atakipindisha ule mwisho wa ncha yake ya kushoto, ataipindisha kaadati sufia, kama ada ya masufi. Hakuna alikuwa sufi hapa akatuelezea hivi. Tafadhali. Fa in kanat mathniya, ikiwa kimeshapindishwa, jaala tarafaiha ila yasari almusalla, atajalia ncha zake kushoto kwa mwenye kusali. Ada hii hatuijui. Wa in kanat fihi suratu mihrabin taharra bihi jihata alqibla in amkana, ikiwa ile sajada ina sura ya mihrab ataelekeza upande ule wa qibla ikiwezekana. Wala yajlis bihadrati sheikh ala sajada, hatakaa mbele ya shekhe juu ya sajada yake. Wala yusalli alaiha, wala ataisalia idha kana almakanu tahiran, ikiwa mahali pale ni tahara. Wa idha qama sheikhu badara alqaumu ila akhdhi sajada, yule shekhe akishaondoka watu watafanya haraka kuchukua ile sajada. Wa ila al-akhdhi biyadihi au adudihi in ihtaja, pia na kushika mkono wake ikihitajia hivyo. Wa ila taqdimi na'lihi, kumtangulizia viatu vyake. Illam yashukka dhalika ala sheikh, lisipokuwa uzito hilo kwa sheikh. Wayaksidu bidhalika kullihi at-taqarruba ila Allahi wa ila qalbi sheikh, akusudie mwanafunzi kwa hayo yote kujikaribisha kwa Allah na pia kukaribisha moyo wa yule shekhe. Waqila arba'atun la ya'nafu sharifu minhunna, mambo manne hakai mbali nayo mtukufu, mtu mtukufu na mambo hayo hakai nayo mbali. Wa in kana amiran, hata kama ni amir, ni kiongozi. Qiyamuhu min majlisihi liabihi, qiyamuhu min majlisihi liabihi, kusimama kwake katika majlisi yake na baba yake. Baba yake akiwa amekaa yeye asimame. Wa khidmatuhu lilalimi yataallamu minhu, kumhudumia mwana wa chuoni ambaye anasoma kwake. Wasualu amma la ya'lamu, kuuliza jambo ambalo halijui. Wa khidmatuhu lidhaif, na kumhudumia mgeni. Mambo haya manne la ya'nafu anha au minha asharif. Athalitha ashar, adabu ya 13, idha masha ma'a sheikh falyakun amamahu billayl wa khalfahu binnahar, akitembea na shekhe, mwanafunzi akitembea na shekhe wake awe mbele ya shekhe usiku na awe nyuma ya shekhe mchana. Illa an yaktadhiya alhalu khilafa dhalik lizahmatin au ghairiha, isipokuwa hali ikitaka kinyume cha hivyo kwa zahma, msongamano wa watu au vitu vingine. Wayataqaddamu alayhi fil mawati almajhulati alhal, mwanafunzi amtangulie shekhe katika zile sehemu ambazo hali yake haijulikani. Kawahalin, kama matope, au haudhin, asema haudhin kabir katimain, kama birika ya maji, kwa sababu haijulikani mbele kuna nini, kuna matope au nini au mashimo. Kwa mwanafunzi awe mbele ya shekhe ili awe ajue hali ile ya yale mashimo au matope yaliyo mbele yake. Au almawati alkhatira, au mahali sehemu zile za hatari. Wayahtarizu min tarshishi thiyabi sheikh, ajilinde Na kunyunyiza maji hayo katika nguo za shekhe. Baada ya kupita katika vidimbwi hivi vya maji, ajilinde na hiyo kumtia maji shekhe wake. Wa idha kana fi zahmatin sanahu anha biyadaihi, ikiwa katika zahma, msongamano wa watu, atamlinda shekhe wake kwa mikono yake, imma min qudamihi, ima kwa mbele yake, au min waraihi, au kwa nyuma yake. Amfanye shekhe kama rais vile, si ndio? Wa idha masha amamahu iltafata ilayhi ba'da kulli qalil, yule mwanafunzi akitembea mbele ya shekhe atazungusha uso kumwangalia shekhe baada ya kila muda mchache, anamwangalia yupo au shatekwa nyara. Fa in kana wahdahu washaykhu yukallimuhu halata almashi wa huma fi dhilli, akiwa yuko peke yake na shekhe anamzungumzisha wakati wa kutembea, wa huma fi dhilli, na wao katika kivuli, faliyakun fi yaminihi, awe upande wake wa kulia wa yule shekhe. Waqila an yasari, imesemwa pia awe upande wake wa kushoto, mutaqaddiman alayhi qalilan, hali ya kumtangulia shekhe kidogo, multafitan ilayhi, hali ya kumzungushia uso. Wayuarifa sheikha biman qaruba minhu au qasadahu min alayan, amfahamishe shekhe vile vitu vilivyo karibu naye au vilivyo anavyovikusudia katika vitu. Illam ya'lami sheikhu bihi, asipovijua huyo shekhe amfahamishe. Wala yamshi bijanibi sheikhi illa lihajatin au isharatin minhu, asitembee karibu ya shekhe isipokuwa kwa haja ya hilo au ishara ya huyo shekhe. Wayahtarizu min muzahamatihi bikatifihi au birikabihi in kana rakibaini, ajilinde na kumsonga au kusongamana na yule shekhe kwa bega lake, yani wasiwe karibu tena mabega kila saa wakitembea wanagusana mabega, sio hivyo eh? Au kwa kile kipando chake wakiwa wote wamepanda. Wa mulasaqati thiyabihi, pia kushika nguo zake. Wayuthiru bijihati dhilli fi saif, akhitari upande wa kivuli katika wakati wa jua kali. Wa bijihati shamsi fi shita, akhitari upande ule wa jua katika wakati wa baridi. Wa bijihati aljidari fi rasfanat, asema katika upande wa ukuta, akhitari upande ule wenye ukuta. Fi rasfanat, asema hapa chini rasfanat, asema الرصف نحو الرص وهو الحجارة المرصوصة, mawe yaliyopangwa, mawe yaliyopangwa. Hiya alhijara almarsus ba'dha ila ba'd, mawe yale yaliyopangwa baadhi yake kwa baadhi nyingine. Wa nahwiha wa biljihati allati la taqra'u shamsu fiha wajhahu, na pia khitari ule upande ambao jua halitapata uso wake ule shekhe, idha iltafata ilayhi, akimzungukia. Wala yamshi baina sheikhi wa baina man yuhadithu, asitembee baina ya shekhe na baina anayezungumza naye. Wayataakharu anhuma, awe nyuma yao, idha tahaddatha, wakizungumza, au yataqaddam, au awe mbele. Wala yakrubu, asiwe karibu nao. Wala yastamiu, asisikilize mazungumzo yao. Ikiwa shekhe anazungumza na mtu mwingine, yule mwanafunzi asisikilize mazungumzo hayo. Wala yaltafitu, wala asizungushe uso wake. Fa in adkhalahu fil hadithi, wakimuingiza katika mazungumzo yao, faliyati min janibin akhar, aje kwa upande mwingine. Wala yashuku bainahuma, asitie uzito baina ya hao wawili. Wa idha masha ma'a sheikh ithnani faktanafahu, asema wakitembea pamoja na shekhe watu wawili wakamweka kati, faqad rajjaha ba'dhum an yakuna akbaruhuma an yaminihi, wametilia nguvu baadhi yao awe yule mkubwa wao upande wake wa kulia. Ikiwa watamweka kati yule shekhe, yule mkubwa katika wale watu wawili awe upande wa kulia, yule mdogo awe upande wa kushoto. Wa illam yaktanifahu, wasipomweka kati, taqaddama akbaruhuma wa taakhara asgharuhuma, yule mkubwa wao atakuwa mbele, yule mdogo wao atakuwa nyuma ya yule shekhe. Wa in sadafa ash-shaykha fi tariqihi bada'ahu bisalam wa yaqsiduhu bisalam, Mwanafunzi akikutana na shekhe katika njia yake amuanze kwa kumpa salamu na amkusudie kwa hiyo salamu, yani amfuate. Qala yati ilayhi wa yusallim, amfuate ampe salamu. In kana baidan, akiwa mbali yule mwanafunzi amfuate yule shekhe ampe salamu. Wala yunadihi, asimuite. Wala yunadihi, asimuite. Wala yusallimu alayhi min ba'id, wala asimpe salamu kwa mbali. Asimuite wala asimpe salamu min ba'id, kwa mbali, wala min warai, wala kwa nyuma yake. Shekhe, salamu alaykum. Shekhe atajibu vipi basi? Salamu asifanye hivyo, bali yakrubu minhu, awe karibu naye, wayatakaddamu ilayhi thumma yusallim, awe mbele yake kisha ampe salamu. Wala yushiru alayhi ibtidaan bil akhdhi fi tariqin hatta yastashirahu, asimuashirie kwa mwanzo kufuata njia mpaka ampe ushauri mwenyewe kwamba fuata njia hii, fuata njia hii. Wayataadabu fima yastashiru sheikhu birraddi ila ra'yihi, afanye adabu katika lile jambo ambalo shekhe amempa ushauri kwa kuirudi hiyo rai yake. Afanye adabu kwa rai ya shekhe kwamba ataka kuikataa, pia afanye adabu nzuri kwa kuirudi rai ya huyo shekhe. Yani asema idha istashara sheikhu fi amri ma falyurji al-amra lishaykhi wa yasdur an ra'yihi, arejeshe jambo hilo kwa yule shekhe na atoe rai yake, afuate rai ya yule shekhe. Wala yaqulu lima raahu sheikhu, asiseme yule mwanafunzi kwa jambo analoliona shekhe, wakana khata'an, likawa ni kosa, hadha khata'un, asiseme mwanafunzi hili ni kosa. Wala hadha laysa bira'in, asiseme mwanafunzi hii si rai nzuri. Bali yuhsinu khitabahu fi raddi ila sawab, bali afanye vizuri maneno yake katika kurudisha kosa lile kwenye usawa. Kaqaulihi yadhharu anna almaslahata fi kadha, inadhihiri kwamba maslaha yako katika jambo kadha. Wala yaqulu arra'yu indi kadha, asiseme hivyo mwanafunzi mbele ya shekhe kwamba rai yangu ni kadha, washibuhu dhalika, na mfano hivyo, lakini aseme maslahi yako kwamba rai hii iwe kadha. Hadha akhiru hadhihi al-adab, adabi at-talib inda ash-shaykh. Na hizi ni muhimu zaidi. Fasli iliyofuatia ni fi adabihi fi durusihi wa qira'atihi fi al-halqa wa ma ya'tamiduhu fiha ma'a ash-shaykh war-rufqa. Hizi adabu nyingine zinaelezea adabu za mwanafunzi katika kusoma kwake, anapofanya mudhakara au anapokuwa katika halqa, majlisi ya ilmu, afanye vipi. Adabu hizi zinaelezea hivyo. Alafu wama ya'tamiduhu fiha ma'a sheikhi warufqa, kile ambacho atakitegemea pamoja na shekhe na wenzake. Hizi zilizobakia zinaelezea hayo, lakini adabu hizi tulizozisoma ni muhimu zaidi kwa kila mwanafunzi kujipamba nazo, lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu za mwanafunzi kwa mwalimu wake, adabu za mwanafunzi kwa shekhe wake. Sote tumefundishwa adabu, Sote tumefundishwa adabu. As-salaf walikuwa wasema tulikuwa tunasoma adabu kwanza kabla hatujasoma ilmu. Unaona, tulikuwa kwamba tunafundishwa adabu kwanza kabla ya kusoma ilmu. Kina Imamu Shafi wengine wote, kama sikosei, Imamu Shafi anasema nimesoma adabu kwa miaka 30 na nikasoma ilmu kwa miaka 20. Unaona kwamba adabu ina muda mrefu kuliko ilmu yenyewe, sababu adabu ndio itakufanya uchukue ilmu kwa yule mwalimu wako, kwa yule shekhe wako. Umenifahamu? Lakini utaona sasa hivi baadhi ya wanafunzi wasivyo na adabu, baadhi ya wanafunzi wasio, mtu kafundishwa na shekhe wake, akishamaliza kusoma, akishatoka pale tayari anafungua markazi yake, anamtukana yule shekhe wake aliyomfundisha. Unaona? Anamtukana matusi. Sasa tumeona wengi, sio mimi, mimi natukanwa kila siku wala sijali. Naam, la yadhurru sahab Nabhul kilab, kwani wale majibu wakiweka huku mawingu yanapata madhara? Wala shay, wala shay. Sawa, eh? Ni ajali kazini kama wanavyosema Waswahili. Kazini kuna ajali zinatokea, ndio hiyo. Na dawa lazima dawa inayo sababu. Tumesoma katika usulu thalatha, si ndio? Asabru ala al-adha fi, lazima ni jambo la lazima. Maulama bwana, kina Sheikh Albani wametungiwa rasail, kina Sheikh Rabi wametungiwa rasail za kuwatukana. Siona? Za kuwatukana tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima kwa daia, lazima. Ikiwa daia hatukanwi huyo, basi daia huyo ana walaki. Anajipendekeza mpaka kwa mukhalifin pia anajipendekeza kwao ili wasimtukane. Hapana, hakuna kujipendekeza, hakuna mujabala, hakuna mujamala katika masuala ya dawa. Kosa linaelezwa, unakosa, utukane usitukane, ukasirike ucheke, lakini unaelezwa makosa. Hii ndiyo dini, lazima tufanye hivyo, hakuna kuogopana. Watukane mpaka wachoke, lakini bado wana makosa, lazima tueleze watu. Hamjanifahamu? Naam. Kwa hiyo ni lazima kubainisha makosa, lazima. Kama sisi tuna makosa tubainishiwe. Makosa ninyi makosa yenu ni haya kadha kadha kadha, wala sisi hatujali, sisi tutataraja. Lakini kubainisha makosa lazima tubainishe, watukane mchana usiku wanalala. Naam. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.